Baba akifika atimize wajibu wake, ampelekee maji bafuni akaoge. Baba funga taulo safi hili hapa.
Tena ikiwezekana dada, maji yasikose karafuu, maji ya mdalasini.
Muda huo mama na yeye kajipamba vizuri, ndio akisharudi akishatoka bafuni kuoga, baba kachai yako hapo kana viungo vya kunukia nukia.
Lakini ako nako
Haya ni mafunzo kwa mwanaume, hii iko kwenye tamu.
Nakwambia tamu yake.
Yanatakiwa mwanaume aijali ndoa yake na mwanamke aitike kwa mme wake, ajue kumpeti mme wake.
Bashasha.
Najua matamu yote yanakuja kama ndani mnapetiana petiana, eh? Kwa sababu akifika kwanza umekaa unaangalia mme wangu yuko wapi jamani?
Mimi namuona heka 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 heka.
Maana hilo najua hata mimi mwenyewe nimelifanya, eh? Na hata kwa mwanangu litapita.
Ndiyo.
Ndio, mme wangu yuko wapi? Ukisikia hodi unakimbia mlangoni kwa furaha na tabasamu.
Mwanaume anatoka heka heka kali tatu.
Mnaitana majina ya utotoni, my sweet,
Mnaitana ndani, baba karibu, ehe, maswiti, maji ya moto mara moja bafuni aka kabla ya chai inaingia maji bafuni, baba kafunga taulo lake anaingia bafuni kuoga.
my darling, my punguziani.
Akishatoka bafuni namwosha na kumwosha na beba mume wako, unaingia bafuni unamwosha mmeo.
Huyo nyongo mkalilini.
Ukitoka unampangusa maji na taulo lake, unamweka vizuri, unampa nguo za kukalia sebleni.
Halo haswa unamfanyia na masaji, masaji jamani, unamsinga kwa manjano, unamsinga kwa manjano,
Ndio yote yote, ndio maana ya upendo. Ukishamaliza unamweka vizuri, baba karibu mezani, amekaa anaangalia TV yake hapo, kichai kinakuja. Kishatoka kichai kanakuja kachakula kazuri
unamsingasinga hapo.
Kachai kenyewe
kazuri kakunukia, sio kamfanya kazi, kanakuja kachakula kutoka kwa mama mwenye ndoa mwenyewe.
kenyewe sio ukapike tu kama majani ya chai.
Ehe, sidhani kama hiyo ndoa inaweza ikaanguka hata siku moja.